Mtazamaji, baadhi ya wakuu wa shule za msingi katika kaunti ya Kilifi wanaitaka serikali na washikadau kutoa msaada wa fedha katika shule zao ili kuwezesha kukimu ujenzi wa vyoo na madarasa. Kulingana nao, shule nyingi zina ukosefu wa miundo msingi bora, hali ambayo inachochea hali duni ya usafi na masomo. Hemed Abdalla anaarifu zaidi kutoka Kilifi.
Ni katika shule ya msingi ya Fudumulo, kata ndogo ya Ganze, Kilifi. Tulikutana na mwalimu Christine Gona ambaye alitufafanulia kwamba idadi ya wanafunzi kwa ile ya walimu haifaani na ina hali inayoathiri sana viwango vya elimu.
Kwanza kuna madarasa mawili yako wazi, hayana walimu. Kwa hivyo imebidi watoto wengine wakuje asubuhi, wengine wakuje mchana, ili tuweze kubalance hawa walimu pia waweze kufikiwa. Alafu pia na upungufu wa madarasa, hatuwezi kuaccommodate wote hawa.
Shule hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa na ukosefu wa madarasa ya kutosha na uhaba wa walimu. Mwalimu mkuu anasema mgao wa fedha unaowafikia ni mdogo mno na haumudu matatizo yanayowakumba.
Serikali kuu inaleta pesa kwa shule, lakini ukiangalia ile award siwezi kuhudumia mpaka huku. Katika hii shule niko na wasichana 224 na walimu wawili wa kike.
Taswira sawa na hiyo katika shule ya msingi ya Bandacho papa hapa Kilifi.
Tunapoongezewa walimu, vile vile tupate wahisani watujengee madarasa, waiboreshe hii shule zaidi na zaidi, tupate madawati, tupate vyoo. Hilo ndilo ombi langu.
Aidha, hali hiyo inadaiwa kuchangia tabia chafu miongoni mwa wanafunzi na kupelekea visa vya walimu kufungiwa chooni na baadhi ya wanafunzi.
Chafu ambayo niko nayo, siku nyingine nilisikia darasa watoto wanapiga makelele kutoka kufika mwalimu hayuko, timetable ambapo kwamba anastahili wa hapo. Nilipoangalia kungojea hatujui ameenda wapi, kumbe alikuwa amefungua kwa nje na mwanafunzi aliyekuwa ameenda kumpata kwa choo, alikuwa amebaki kwa choo.
Katika shule ya msingi ya Petanguo, mwalimu mkuu alitufahamisha kwamba hazina ya CDF imewapiga jeki pakubwa, ila pengo lingali pana.
Lakini CDF ndio kiboko yake. Hasa in Ganze infrastructure, primary school infrastructure imesaidia. Kama mimi hapa nilipewa madawati that the time 150 desks ya CDF. Nilikuwa na hali ngumu ngumu kidogo nikapewa. Sasa hivi nakaa vizuri. Madarasa haya nimejengewa.
Hemed Abdalla, NTV, Kilifi.